Salimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo ni Alhamisi, Mei 5, 2022. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu kupitia tafsiri ya Rhapsody of Realities kwa Kiswahili. Naitwa Zawadi Machibya. Ujumbe wetu leo unasema kunena kwa lugha ni baraka kubwa. Neno letu la msingi linatoka kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 15, nao linasema, imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Kuna Wakristo ambao baada ya miaka kadhaa ya kuwa wameokoka, yaani wamezaliwa mara ya pili, hawajawahi kunena kwa lugha kamwe. Hawajitendei wenyewe haki na wamejinyima huduma kubwa. Baadhi yao walinena kwa lugha siku ile tu walipompokea Roho Mtakatifu. Mara nyingi wanafurahia ule uzoefu walioupata kama vile inamaanisha kuwa uzoefu wa mara moja. Lakini maandiko yanafundisha kwamba kunena kwa lugha kunatakiwa kuwe ni sehemu ya maisha yako ya maombi ya mara kwa mara. Kunena kwa lugha ni baraka kubwa kwa kila Mkristo, ikiwa na faida zisizoisha. Wakristo ambao wananena kwa lugha mara kwa mara ni nadra kwao kuugua, kuwa waoga au kukatishwa tamaa. Wako juu wakati wote, wako imara katika roho wakimtumikia Bwana. Ukiwa umempokea Roho Mtakatifu, unawezeshwa kunena kwa lugha katika roho. Roho Mtakatifu ndiye anayekupa matamshi ya lugha mpya. Katika siku ya Pentekoste, Biblia inasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4. Tambua, haisemi Roho Mtakatifu alinena kwa lugha. Ilikuwa ni wanafunzi ambao walinena kwa lugha. Hawakuunda maneno kutoka kwenye vichwa vyao, walinena kadri Roho Mtakatifu alivyowapa kutamka. Sehemu inayofuata katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4, kwa Biblia tafsiri ya The Living inasema wanafunzi walianza kunena katika lugha nyingine wasizozijua, kwa kuwa Roho Mtakatifu aliwapa uwezo huo. Biblia tafsiri ya The Good News inasema wote walijazwa kwa Roho Mtakatifu na kuanza kuzungumza katika lugha nyingine kadiri Roho alivyowawezesha kutamka. Kuna baadhi wanasema wanasubiri Roho Mtakatifu achukue usukani katika ndimi zao kabla ya wao kunena kwa lugha. Haifanyi kazi namna hiyo. Unaweza kunena kwa lugha wakati wowote, kokote na kwa muda wowote na unaoutaka au kuuchagua. Roho Mtakatifu tayari amekwisha kukupa uwezo. Kwa hiyo endelea nena kwa lugha hata sasa kama hatua yako ya imani kwa Baba kutekeleza ahadi katika Kristo. Maombi. Mpendwa Baba, ni baraka kubwa namna gani hii ya mimi kujijenga mwenyewe kama jengo kuu wakati nikiomba kwa kunena kwa lugha. Hata sasa ninatiwa nguvu na hamasa kama vile kutiwa charge, nguvu ya kutisha yenye uwezo wa kusimama dhidi ya chochote na kushinda wakati wote. Nina nguvu ya kiungu yenye kuleta mafanikio, utawala na ushindi katika jina la Yesu, amen. Basi masomo zaidi ni kutoka Wakorintho wa kwanza sura 14 mstari wa 14 hadi wa 15. Neno linasema, maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Na pia katika Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 neno linasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Na pia tunasoma katika Yuda sura ya kwanza mstari wa 20 neno linasema, bali ninyi wapenzi, mkijengwa juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Haleluya.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.